Na mtazamaji wa Ayoma TV, uhali gani? Ni matumaini yangu uko njema na buheri wa afya. Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram. Yote kwa yote ni katika kuhakikisha kwamba unapata burudani, unapata taarifa zenye umakini na usahihi kama vile ambavyo unastahili. Uko nami ndani ya mkoa wa Tabora, na hapa mkoani Tabora tunaenda kuangazia mchezo ambao unawakutanisha KMC wanaenda kuwakaribisha Simba Sports Club. Zote ni timu kutoka Dar es Salaam, lakini vijana wa Kinondoni kwa maana ya KMC wakaona isiwe tabu kuleta fadhila zao mkoani Tabora, kwa maana Tabora wamekosa ile ladha ya ligi kuu Tanzania bara kwa miaka mingi, hivyo wameamua kuleta mchezo wao ndani ya mkoa huu katika kuhakikisha kwamba wanaipeleka burudani ya soka ndani ya Tabora. Yote kwa yote, endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram, kuendelea kupata kile unachostahili ukiwa kama mwanamichezo. Mpaka wakati mwingine, Bombo Nixon, ungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha shughuli yetu siku tarehe 24 tunapoenda kushuhudia mchezo safi kabisa wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League unaenda kuwakutanisha KMC walioleta mchezo wao mkoani Tabora kuwakaribisha Simba Sports Club. Na hapa nipo na miongoni mwa mashabiki wa miongoni mwa timu hizi mbili ambazo zinaenda kukutana. Bwana, habari yako?
Bwana salama ndugu yangu.
Bila shaka ni shabiki wa mnyama Simba Sports Club.
Kabisa, hujakosea.
Kwa miaka mingi, kwa kipindi kirefu Simba haijaonekana ndani ya Tabora. Pengine mkiwa kama wana Tabora, mkiwa kama wakazi wa Tabora, mechi hii mnaipokeaje?
Tumepokea vizuri, kwa tunashukuru sana KMC kutuletea mechi hii hapa kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumejiandaa, tumewapokea, tutashangilia, tutahitaji pointi tatu muhimu zibaki kwetu.
Lakini KMC wamekuwa na kikosi kizuri na wamekuwa wakisumbua sana vigogo. Pengine haiwapi mashaka kwamba pengine mnaweza mkaikosa ile furaha mlokuwa mkitarajiwa na Msimbazi?
Hapana ndugu yangu, sio kwa chama hili. Simba ipo vizuri, imekamilika kila idara. Naona bwana, kwa hiyo KMC wanakuja, lakini wanajua wanakuja kufanyaje? Wanakuja kuungua. Lazima tuwafunge na si chini ya goli 3. Wanalala hapa Mwinyi. Tuna Morrison pale, tuna Sako tunataka tumuone, tuna kina Kagere, yani timu nzima. Sisi kama wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, tuchague mchezaji, wote tunawapenda.
Naona kwanza kama una shangwe hivi, nini ambacho kinakupa kiburi kuelekea mchezo ambao unaokutanisha KMC dhidi ya Simba Sports Club?
Unajua bwana, Simba tuna miaka mingi hatujawahi kuiona hapa. Sasa kama tuna muda mrefu hatujawahi kuiona, kwa hii KMC kutuletea hii game hapa, wamekuja kukomesha. Na sisi tunataka tuwaoneshe hivi, unajua akifungwa KMC ni kama kafungwa Yanga. Sasa sisi tunawaeleza kuna yule mzee wa kuwakela, kuna yule bwana aliyemsababisha yule kipa wa Yanga akapata stroke, yule aliyepigiwa shuti yule dogo Sako yule. Ndio tunamsubiria hapa. Kwa tunamsubiri Sako aje hapa na tunawaambia hivi, mashabiki wa Yanga wajipange.
Mtani anaonekana kuwapiga gepo, anazidi kuwapiga gepo, pengine mchezo huu hauweki kwenye pressure kubwa.
Unajua wewe nikwambie, miaka yote Yanga ndio anaongoza. Yaani anaongoza, sisi tunamtanguliza na baskeli ambao sasa tukija kuja mwindo hata kubali. Yaani hata waamini. Sisi unajua sisi tumeshinda mara 5 mfululizo. Kuna watoto wamemaliza form 4 mwaka huu 2021. Mpaka wanamaliza form 4 hawajawahi kumuona Yanga akiwa bingwa. Kwa tunataka tueleze hivi, watamaliza mpaka chuo kikuu hawajawahi kumuona Simba bingwa na Yanga akiwa bingwa. Simba ndio bingwa mara 5 mfululizo tunawaeleza. Wamechukua msukule wakahisi kama wametukomoa, lakini sisi tunawaeleza hivi, Simba tumejipanga na mwaka huu Chama anarudi pale kundini, tunawaeleza hivi, ubingwa watausikia kwenye magazeti. Wataelewa.
Naam, na ni wachezaji gani ambao kama wana Simba mnatazamia kwamba wanaenda kuiweka furaha yenu mara inapostahili?
Kiukweli nisikudanganye, kuna ule mtoto anaitwa Sako baba, akamatiki, kuna ule Kanuti, ashikiki baba. Sasa hapa katikati sasa kwanza hii nyuma pale tuna Mohamed Hussein. Kulia hapa, kulia tuna Shomari Kapombe. Katikati baba pale kuna Jonas Mkude karudi na ubora wake. Asikwambie mtu, atakufa mtu.
Tuko na shabiki mwingine wa Simba Sports Club. Bwana, Simba KMC wameleta game yao dhidi ya Simba Sports Club mkoani Tabora, na ukiwa kama mwana Tabora, pengine umeipokeaje taarifa mchezo huu? Unatazamia unaweza ukawa kwa namna gani kwa wana Tabora?
Kwanza mchezo utakuwa ni mzuri kwa upande wetu pia, sababu timu iko vizuri.
Umeona, tutegemea burudani kubwa na ushindi wa kutosha. KMC lazima akae hapa. Kwanza kuna super maestro Lali Bwali anapokelea mpira mbinguni. Kwa hiyo yani mpira utapigwa mpira mwingi sana. Alafu kuna mtu anaitwa Bernard Morrison watakaa hapa. Yani kwa usalama wao wafanye kama Kagera, tusingizie corona tu. Tofauti na hapo lazima akae. Waisingizie Kagera, yani wafuate mbinu za Kagera kwamba wachezaji wote wa corona. Sawa? Yani ndio watakuwa pona pona yao, lakini wakakubali kuingia tu uwanjani, hamna fitina yoyote, anakaa.